Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, mvutano mkubwa umeibuka baina ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangala dhidi ya mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji katika mtandao wa kijamii wa Twitter, na hii yote ni mara baada ya bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam kumtangaza Barbara Gonzalez kuwa CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba akichukua viatu vya Senzo Mbatha Mazingisa. Huu mjadala umekuwa mrefu sana katika mtandao wa Twitter na watu wengi maarufu wameonekana kuingia katika mjadala huu katika kuhakikisha yale maswali ambayo yalikuwa yanatupwa na Hamis Kigwangala yanapata majibu, lakini pia kwa upande wa pili pia wengi wamekuwa wakimsupport mwekezaji, wengine pia wakimsupport Mohamed Dewji. Sasa mimi sina upande wowote wa kusupport sana tu, nataka nikusogezee mjadala ulipoanzia, lakini pia maneno ya watu maarufu ambao wameweza kuyatoa katika mjadala huu. Kwanza tunayo postage zote za Hamis Kigwangala kuhusiana na mjadala huu na mgogoro huu ambao aliuibua katika mtandao wa Twitter, lakini pia tunayo reply ya mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji kuhusiana na tuhuma zote ambazo Hamis Kigwangala ambaye ni waziri wa maliasili na utalii aliweza kuzitoa, lakini sana tutatizama pia uchambuzi wa Ally Kamwe kuhusiana na sakata hili ambalo limechukua headlines katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao mingi ya kijamii mara baada ya uteuzi huo wa Barbara Gonzalez kuwa umeweza kufanyika. Lakini pia kuna comment ya mtu maarufu sana pale Twitter anajulikana kama Kigogo 2014, naye amekuja na comment yake inachekesha kidogo, lakini tutaisogeza hapa na utaweza kujua ni mawazo gani ambayo Kigogo alikuwa akiyawaza. Lakini kwa sasa tutizame mgogoro huu ulianzia wapi ama kujibizana huku maneno kulianzia wapi. Mara baada ya klabu ya soka ya Simba kumteua Barbara Gonzalez, masaa machache yaliyofuata Hamis Kigwangala ambaye ni waziri wa maliasili na utalii alikuja katika ukurasa wake wa Twitter na kuweza kutoa tweet ambayo ilikuwa ina shaka kuhusiana na uteuzi huu. Tweet ya kwanza ya Hamis Kigwangala ilikuwa ikisema, nimesikia CEO mpya wa Simba Tanzania anaitwa Barbara, kwamba alikuwa msaidizi ama PA, personal assistance wa Mohamed Dewji na pia mkuu wa Dewji Foundation. Ni kweli? Kama ndiyo, mshabiki ningependa kujua elimu yake, uzoefu wake, alivyopatikana. Je, hakuna mgogoro wa kimaslahi? Lakini baadaye pia katika kujibu comments aliandika I am a merely concerned fan, kwamba mimi ni shabiki ambaye anataka kuufahamu ukweli ama shabiki ambaye anahusika na klabu yake. Kuna siku mtayakumbuka haya maswali yangu. This tweet is there for temporary. I shall delete it anytime from now. Kwamba tweet hii ambayo ameitoa iko kwa muda mfupi, ataifuta muda wowote kutoka hivi sasa. Hii ilikuwa tweet ya kwanza ya Hamis Kigwangala, lakini baada ya tweet hiyo kwenda viral alikuja na tweet nyingine. Katika tweet yake ya pili aliweza kuandika, nani anaweza kuweka CV ya Senzo hapa? Na je, inaweza kulinganishwa na CV ya CEO mpya wa Simba? Bodi ya Simba inapaswa kuwajibika kutueleza walivyompata CEO mpya. Vigezo ni nini? Utaratibu wa kumpata ni nini? Alishindanishwa na akina nani? Na je, waliufuata? Hiyo ilikuwa ni tweet ya pili ya Dr. Hamis Kigwangala ambaye ni waziri wa maliasili na utalii. Lakini pia baada ya tweet hiyo akaleta tweet nyingine tena dakika kadhaa zilizofuata. Tweet hii iliyofuata aliandika, bodi ya Simba inapaswa kutusaidia kujua ni lini hisa za Simba 50% zililipwa na kama hazijalipwa zitalipwa lini, na nini kinampa mamlaka Mo ambaye hajalipa 50% ya hisa zake ambazo ni bilioni 20 alizoahidi kulipa kwa kuwa mwenyekiti wa bodi. Kama bodi haina majibu haya wajiuzulu tu. Hiyo ilikuwa ni tweet nyingine ya Dr. Hamis Kigwangala, waziri wa maliasili na utalii. Lakini hakuishia hapo, Kigwangala aliendelea. Kuna ujanja ujanja pale Simba Sports Club Tanzania. Tulipokubali kuhama kutoka klabu ya wanachama na kuwa kampuni, ujanja ujanja ni hiki kinachoendelea sasa hivi. Hisa hazijalipwa, PA wa mwekezaji ambaye hajalipia shares anateuliwa kuwa CEO. Kisha akaweka hashtag nguvu moja na hashtag nyingine akiweka HK, yani Hamisi Kigwangala. Mara baada ya kutoa tweet hii, mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji alikuja na kumpa majibu ya baadhi ya maswali ambayo Hamis Kigwangala dokta huyo alikuwa anayo katika kurasa wa Twitter. Mo naye akamjibu Hamis Kigwangala kama ifuatavyo: Mheshimiwa Kigwangala, sio utu kumwombea mtu yoyote apigwe mawe. Swala la uwekezaji Simba nililieleza kwenye interview na Wasafi FM. Wengi wameelewa, itafute kama bado hutaelewa, namba yangu unayo, nipigie nitakufafanulia. Pia nisamehe kwa mkopo wa pikipiki ulioniomba, haikuwezekana. Kisha baada ya hapo Hamis Kigwangala dokta huyu chini aliandika, acha ninyamaze sasa, kuna siku ukweli utadhihiri kwa mashabiki na watampiga mawe, mashabiki sio wa kuchezea chezea. Kwa sababu aliendelea Hamis Kigwangala hapo chini katika kumpatia majibu mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Mjadala bado ni mrefu sana, na hata siku ya leo Jumapili tarehe 6 mjadala bado unaendelea. Ukitembelea page ya Twitter ya Hamis Kigwangala bado anaendelea kutoa vitu akifukua tunasema maandiko mbalimbali, zile articles za uendeshaji ndani ya klabu ya soka ya Simba na jinsi ambavyo amekuwa akikot baadhi ya vifungu muhimu katika uendeshaji huo. Tutakuletea kile ambacho kitajiri hapa, lakini kwa sasa tutizame mambo mengine ambayo yameendelea kuhusiana na mjadala huu mara baada ya Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba kuweza kumjibu Dr. Hamis Kigwangala. Lakini pia mchambuzi maarufu wa mchezo hapa nchini Tanzania Ally Kamwe naye amekuja na maoni yake mara baada ya mjadala huu kuonekana unaendelea sana, na amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa Ally Kamwe kwenye ukurasa wake wa Instagram naye ameandika mawazo yake mara baada ya Simba kumteua Barbara Gonzalez. Ali yeye ameeleza kiundani jinsi gani ambavyo anaona uteuzi wa Barbara utaweza kufanya kazi, na yeye mwanzoni kabisa wa maelezo yake ama postage yake hiyo ametoa kwanza CV ya Barbara Gonzalez. Lakini pia baada ya kutoa CV yake hiyo ambayo inaonekana hapo, lakini hatutaisoma kwa sababu tulishaipitia siku ya jana. Ally Kamwe ameandika, Chelsea kuna mtu anaitwa Marina Granovskaia. Kwa mujibu wa jarida la Forbes mwaka 2018 anashika nafasi ya 5 kwenye orodha ya wanawake wenye nguvu katika michezo. Marina ni sporting director wa Chelsea. Kabla ya hapo mwaka 1997 alikuwa ni msaidizi PA, yani personal assistant wa bosi Roman Abramovich katika kampuni ya mafuta ya Sibneft. Abramovich alipoinunua Chelsea mwaka 2003, Marina alihamia London na taratibu akaanza kuhusishwa kwenye biashara mbalimbali za klabu hiyo. Ni mchapakazi haswa, si ajabu kusikia akiitwa Iron Lady kama jina lake la utani. Kisha akaendelea, Marina ni roho ya bosi wa Chelsea katika biashara zake. Alianza naye kwenye madili ya mafuta, sasa anamtumia pia kwenye dili za usajili pale Stamford Bridge. Hakuwa na uzoefu wowote katika soka kabla, ila akili, ubunifu na uwezo wa kibiashara umemfanya leo hii awe mastermind wa Chelsea katika uendeshaji. Nimeliona hili pia kwa mwenyekiti wa bodi ya Simba, bilionea Mohamed Dewji. Leo amemteua Barbara kuwa CEO wa Simba. Kabla Barbara alikuwa msaidizi wake kama Marina tu alivyokuwa msaidizi wa Abramovich. Inaonyesha Mo anamwamini sana Barbara, anajua nyuma ya kivuli chake anatembea mtu makini kiasi gani. Kama Barbara aliweza kumsaidia Mo kuwa na mafanikio kwenye baadhi ya biashara zake, wai ashindwe katika biashara ya Simba? Uzoefu kwa sasa, makamu mwenyekiti wa bodi ya Simba ni Salim Abdallah Try Again. Ni mtu wa mpira, ni mtendaji mzuri pia. Huyu anaweza kusimama kama mwakilishi wa Simba kwenye eneo hilo. Barbara akianza kutafuta njia za kibiashara. Mo anataka kuwekeza Simba, hana nia kutoa fedha ili azitupe. Anataka atoe ili fedha yake izunguke na iwe na faida kwa club na kwake kwa ujumla. Barbara ni mtu sahihi kwake, ni mtu sahihi pia kwa mabadiliko ya Simba. Kikubwa aaminiwe tu. Mabadiliko ya kweli ya soka letu yanahitaji mawazo ya wasomi na tusiwanyime nafasi katika kigezo cha uzoefu. Kisha Ali akamaliza, hawa tunaowaita wazoefu sijui watu wa mpira ndio wamezidumaza klabu zetu na mpira wetu kwa ujumla. Go Barbara go. Akaweza kumtag hapo Barbara Gonzalez, CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba.
Hayo ndiyo alikuwa maoni ya Ally Kamwe kuhusiana na mjadala huu ambao unaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mwisho kabisa tumalize na tweet ya Kigogo, na hii inakuja mara baada ya Senzo Mazingisa ambaye alikuwa ni CEO wa Simba kutoa pongezi zake na kusema anampongeza sana Barbara kwa kuchaguliwa kuwa CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba na anamtakia kila laheri. Na Kigogo hapo chini kama unavyoshuhudia akamwambia endelea na mambo yako huko uliko pimbi wewe. Hii ni moja kati ya tweet ambazo zimetrend. Nipe comment yako kuhusiana na mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wa Twitter. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.